Hukumu ya washtakiwa wa kundi la ubakaji wa ulawiti wa nne ambao ni askari wa jeshi la wananchi JWTZ MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo, Amini Lema maarufu kama Kindamba, Nixon Jackson maarufu kama Machuche, askari wa jeshi la magereza C 1693 Praygod Mushi kusomwa leo Septemba 30, 2024 Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma. Akizungumza nje ya jengo la mahakama, hakimu mkazi kituo jumuishi cha utoaji haki, wakili mtetezi wa washtakiwa hao wakili Meshack Ngomando amesema kuwa endapo mahakama ikawatia hatiani wateja wake, wana haki ya kukata rufaa ya kwenda mahakama kuu, na mahakama kuu ikishindikana watasogea mahakama ya rufaa. Aidha, wakili Ngomando amesema kuwa washtakiwa hao watasomewa hukumu kwa pamoja kama walivyo, kwa sababu hakuna shtaka ambalo lina mlenga mtu mmoja mmoja.
Jamii ambayo inatakiwa kufahamu kwamba leo ndo maamuzi kama tulivyopewa tarehe ngapi hiyo iliyopita, ilikuwa tarehe 20 ngapi? Ijumaa tarehe 27. Ya tarehe 27 tulivyotoka kwenye kesi kwenye kumaliza majumuisho ya mwisho, mahakama ilitupangia tarehe leo mchana saa 8 ndo tunaenda kusoma uamuzi wake juu ya shauri ambalo linawakabili wateja wangu wakina Nyundo wenzie.
Na ikiwa mahakama labda itawatia hatiani wana nafasi nyingine ya kujitetea na vipi?
Nafasi wanayo kwa sababu hapa wakidhania hapa ikiwatia hatiani watakata rufaa, wana haki ya kukata rufaa kwenda mahakama kuu hapo, na mahakama kuu na penyewe ikitokea labda imekuja tofauti kama wao wanavyotaka, watasogea juu mahakama ya rufaa. Kwa hiyo bado wana ngazi za kupanda juu. Of course kiufupi tu mimi naweza kusema kwamba mwenendo wa kesi ulikuwa uko mzuri. Kesi imeendeshwa vizuri na hakuna upande wote ambao ulikuwa unaweza kulalamika kwamba kwa nini labda kuna vitu vimekosewa. Hapana, ila kwa kesi imeendeshwa vizuri.
Na katika usomaji wa leo, labda kwa upande wa hakimu wa mashtaka, ni kwamba kila mmoja atasomewa kesi yake ama itasomwa kwa pamoja?
Yeye wale wanashtakiwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo hukumu kama hukumu itasomwa hukumu kwa wote. Ya, itasomwa kwa wote.
Hukumu ya kesi hiyo ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam inawakabili washtakiwa wanne akiwemo askari wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ na wa magereza inatarajiwa kutolewa leo Jumatatu Septemba 30, 2024. Kesi hii ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024 imesikilizwa faragha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo upande wa jamhuri uliwasilisha mashahidi 18 na vigezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa hawa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agosti 19, 2024 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo ambaye mahakamani anatambulika kwa jina la XY.